Jinsi ya kumuondoa mshiriki ambaye ameasi kanisa ndani ya mfumo na muondoaje. Utakachokuja wewe kama karani, ukisha login kwenye kanisa lako utaenda kwenye member kisha search. Ukishabonyeza search utasubiri ifunguke. Kwenye kibox hiki hapa utaandika jina la wewe mshiriki. Mimi nimetumia jina la rafiki yangu hapa ambaye ni Pastor Mshahara kama mfano. Ukishamwandika pale utamsearch. Ukishamsearch itakuja form kama utaona jina lake na nini na kanisa lilopo, kwamba je, kweli kanisa ndio hilo. Hapa kwenye tarehe ya kuzaliwa ya pastor nimeedit, msije mkajua ndio ya ukweli, hii ni ya uongo nimeandika tu, sawa. Kisha utakuja kwenye vibox vidoti vitatu hivi, sawa. Ukishakuja hapo utaenda kwenye transaction. Kisha baada hapo itafunguka dashboard kama hii, utaiona, utachagua kinachomhusu huyo mtu. Sawa, viko hivi hapa vibox kama vitano, vibatani kama vitano hivi, utachagua kimoja hapo. Kama ameasi utachagua hiki hapa. Sawa? Yes, kama hamjui alipo ni hiki hapa, lakini kuna taratibu zake za kuja kuvibonyeza, ni mpaka mabaraza ya kanisa yakae na kila kitu, ndio karani utakuja kumalizia kwenye mfumo. Asante, muwe na wakati mzuri, naamini utakuwa umeelewa.